Naam, karibu tena mtazamaji wa KTN Leo Wikendi. Je, ni nani makanika wako? Bila shaka ni mtu unayemdhamini na haswa ikizingatiwa kwamba ndiye mtunzi wa gari, pikipiki au hata baiskeli yako. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii tunamwangazia Josphine Akajoroit ambaye umaarufu wake umeendelea kutanda katika eneo la Malaba, kaunti ya Busia kutokana na kazi ya makanika ambayo amekuwa akifanya kwa takriban mwongo mmoja sasa.
Viungani mwa eneo la Uplands lililoko Malaba katika kaunti ya Busia, iwapo utakuwa kwenye pitapita zako kamwe hutakosa kuitambua karakana hii ya kutengeneza pikipiki na hata baiskeli. Miongoni mwa wanaoshabikia kazi hii ni mwanadada mwenye umri wa miaka 26 akiwa amejihami kwa zana zake za kazi. Josphine Akajoroit ni gwiji kwa kila afanyacho.
Baba aliniambia nichague, aliniandikia kosi tatu nichague. Ya kwanza ilikuwa catering, ya pili ilikuwa tailoring, ya tatu akanipea hairdressing. Nikasema sitaki hizo kosi yote, nikasema nataka welding. Akani advise kwamba welding inaharibu macho, akasema enda mechanic. Nikasema wacha basi niende mechanic. Ndio nikaenda mechanic, nikafanya kwa mwaka moja kwa shule, nikamaliza, nikaanza kutafuta kazi, nikapata kazi hapa nikapata kazi kwanza huko chini kwa sokoni huko chini nikapata, ndio nikakuja tena nikaanzia hapa Malaba, hapa Upland.
Kutoka juu hadi chini, mbele na nyuma, mwanadada huyu amestadi sehemu zote za pikipiki, alimradi kuwatosheleza wateja wake. Josephine alianza kazi hii mnamo mwaka 2010 kwa siku akitengeneza kati ya shilingi 500 na 2000.
Nikipata 10,000 kwa siku, hiyo ni yangu tu, hakuna capital ama nini, hakuna boss ananidai.
Japokuwa wengi wanaofanya kazi nao sawa na wateja ni wanaume, mama huyu watoto wawili hana budi ila kujikaza kisabuni.
Pesa yenye hukukuwa na expect. Sasa hii utachukua tu sababu unajua umemfanyia kazi mzuri, kesho atarudi.
Josephine aliye na ndoto ya kuanzisha karakana yake kwenye siku za halafu, aidha amefanikiwa kuwawezesha baadhi ya wanadada walio na maazimio ya kung'aa kwenye sekta hii.
Na kwanza kuna mwanafunzi mwenye alikuwa hapa ni kama ameenda nyumbani, mtoto msichana. Mama yake alimsimamisha siku moja huko nikienda kutafuta sapa. Nataka msichana yangu pia join kufanya na wewe kazi. Inawezekana? Nikasema inawezekana, wewe kuja tu fanya hivi, ongea na bosi yangu. Yeye akakuja akaongea na boss, boss akasema wewe malizana na huyu mama, akuje msichana akuje. Msichana sasa anafanya na sisi kazi lakini leo hayuko.
Fauka ya hayo, Josephine sasa ni dereva shupavu. Cecily Wakesho Madhuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.